Ali Matwebe, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanahabari wa Mitandao ya Kijamii Tanzania. Nimewaita hapa leo kwa jambo moja kuu ambalo tunategemea kulifanya siku ya Jumatatu. Jumatatu tuna tukio kubwa sana ambalo tunakwenda kujadili mapinduzi makubwa ya habari katika mapinduzi makubwa ya habari kupitia mitandao ya kijamii. Kama mnavyojua kwamba habari sasa nyingi ambazo zinafika kwa wananchi, 80% kama sio 90 zinapitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sisi kama Jumikita tumeona kuna sababu ya kuandaa kongamano kubwa ambalo litakayojumuisha waandishi wa habari wote wa digital platform pamoja na wadau wengine ambao ndani yake kuna serikali, kuna taasisi, wadau wa kawaida, lakini tutajumuika na wanafunzi wa vyuo vikuu wanayesomea tasnia ya habari. Ukumbi wa mkutano huo utakuwepo maktaba University of Dar es Salaam. Na iko wazi kwamba dunia sasa imehama kutoka analog iko digital. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba habari sasa zinakwenda kidigito zaidi kuliko analog zaidi. Kwa hiyo kwa makusudi hayo, sisi kama jumuiya ya wanahabari ya mitandao ya kijamii tumeandaa kongamano hili ambalo litajumuisha mitandao yote nchi nzima kutoka kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa, kanda ya kati na kanda ya nyanda za juu kusini, pamoja na kanda ya mashariki ambayo ni Dar es Salaam. Lakini hatutaishia hapo, tumewaalika pia na wadau wenzetu ma influencers ambao pia tunafanya nao habari za kidigiti. Tumealika watu maarufu, lakini ndani ya shughuli hii kipekee kabisa, jambo la kujivunia kwamba kongamano letu hili la Jumatatu pale University of Dar es Salaam, mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu Mbunge Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge wa Ruangwa. Kwa hiyo kipekee lazima tutoe taarifa kwa umma, lakini tuendelee kuwaalika wanahabari wenzetu kupitia digital platform. Tukutane Jumatatu. Uwepo wa Waziri Mkuu kama mgeni rasmi siku hiyo ya tukio ya Jumatatu, tunajipa nafasi ya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, tutajadili mustakabali wa digital platform ambao umetransform habari sasa kutoka analog kuja digital ambayo imehamia kiganjani. Lakini pili, tutachambua pamoja na kujadili kuona mustakabali wa digital platform inavyoweza kurahisisha kazi ya kufikisha taarifa kwenye jamii. Lakini la tatu, tunataka tuweke wigo au tutengeneze njia ya tulipo sasa, tulipotoka na tunapoelekea. Kwa hiyo kutakuwa na muda wa kujadili, watu watapata nafasi, watajadili. Mgeni wetu rasmi ambaye Waziri Mkuu atasikiliza. Kutakuwa na muda wa kuchambua yale ambaye tumekutana naye tulivyoanza mpaka tulipo sasa. Mgeni rasmi atasikiliza. Lakini tutakuwa na vision ya kutoa mawazo yetu, nini kifanyike sasa.